Sengine uambiwa ni afadhali uweko sokoni na moyo wako wafikiria msikitini kuliko uwe msikitini na moyo unafikiria sokoni, kwa sababu Mungu anataka moyo, hataki mwili. Sijui umenifahamu hapa? Afadhali uwe sokoni wasikiliza mawaidha kuliko kuwa msikitini wasikiliza habari. Na wako watu hao, una mpira Yanga na Simba, yuko darasani huko anaangalia ripoti, si afadhali aende nyumbani? Na kuna mtu miskini yuko nyumbani hivi sasa atamani kusikia darasa. Sasa upi bora, alio msikitini na nyumbani? Bila shaka ndio nyumbani. Naam, aya zimesomwa hapa. Mwenyezi Mungu ambarikie msomaji, amezisoma kwa sauti ambayo zinafikiana na maelezo. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Mwenyezi Mungu alijua kwamba waumini wanaweza kugombana, waumini wanaweza kugombana. Haimaanishi mtu akigombana si muumini, lakini inamaanisha akikataa kupatana ndio si muumini. Sijui mmenifahamu hapa lugha yangu. Mnaweza wewe mnaswali tu, hata mashehe wanaweza kugombana, lakini shekhe akataa, mimi sitaki kupatana naye, wewe hufai kuwa shekhe. Mungu anasema wa in taifatani minal mu'minina. Usikia Qur'ani inakueleza, nasema watu wawili, mapote mawili, wote yana imani. Iqtatalu, wamegombana, wamekatana, wameshambuliana, wametukanana. Ehe, tufanyeje? Tuache wote wawili? Makosa. Fa aslihu bainahum, jaribuni mwashawishi wote, jaribuni mwarekebishe wote, jaribuni mwapatanishe wote. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, moja likakataa, msikiti huu hautaki kusikizana na msikiti ule, shekhe huyo hataki kupatana na shekhe yule, mimi sipatani naye tena, yule sitaki tena wewe shekhe na mimi. Sikiza Mwenyezi Mungu anasemaje? Faqatilu allati tabghi, pigeni vita pia huyo sasa. Wewe hutaki na sisi pia hatutaki. Hutaki kwa nini? Basi tu. Kuna watu kwambia basi tu, sitaki tu, sipendi tu. Ah! Wewe vipi wewe? Wewe una akili kweli useme mimi sitaki tu? Wewe waambiwa patana na mwenzako, sikilizana na mwenzako, elewana na mwenzako, sameheana na mwenzako. Sitaki tu. La haula wala quwwata illa billah. Faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillah, mpaka litekele, mpaka likubali. Msiwe na ukaribu naye. Vipi bwana, na nyinyi pia mmegombana na sisi, kwa sababu wewe hutaki kusikiliza maneno ya Mungu. Fa in faat fa aslihu bainahum, ikikubali sasa khalas, endeleani vizuri. Fa aslihu bainahuma bil adli, lakini msiangalie huyu anatulipa, huyu yuko karibu na sisi, huyu nikiwa na shughuli anakuja. Bil adli, kufanya usawa. Bil adli, kufanya usawa. Wa aqsitu, kuna adli na kufanya qist ni zaidi ya uadilifu. Naangalia, subhanallah, Mwenyezi Mungu akizungumzia Waislamu huleta kilima cha uadilifu, lakini akizungumzia masala si Waislamu wasemaje? La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum an tabarruhu. Hakusema watadilu, watuqsitu, zaidi ya uadilifu. Ukiamiliana na soko Muislamu yatakiwa ufanye zaidi ya uadilifu. Muislamu uadilifu tosha. Anastahili kulipwa ngapi Muislamu? 50,000 tosha. Asokuwa Muislamu zidishie. Ndio Mungu anasema hivyo. Usije kafanya watu wakatoka tu kwenye dini. La, apate avutikiwe, akija huku apunguziwe. Kwa sababu yule anapewa kuvutiwa.
Wa aqsitu, fanyeni zaidi ya uadilifu. Yaani mtu akikukopesha mzidishie, ndio maana wa aqsitu, yaani mfanyie zaidi ya uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mungu apenda wale wenye kulipa ubora zaidi. Kisha tukaingia kwenye aya ambayo ndio malengo ya innamal mu'minuna ikhwa, umuhimu wa ndugu au imani ni vipi tutajua wewe una imani? Tuingize ndio kwamba wewe muumini, asema wewe muumini, wewe muumini, wewe muumini, wewe muumini, wewe muumini. Leo kuna vyama, au sijui chama fulani, chama fulani, hata kuna mipira pia, kuna mimi mwanachama wa timu fulani, si ndio? Kuna vigezo mpaka uwe mwanachama, ndio sio? Mathalan wewe timu yako fulani, unaruhusiwa uvae fulana ya timu ile nyingine? Mfano mtu wa Yanga afaa kuvaa fulana ya Simba na Simba afaa kuvaa Yanga, kwa mfano tu, yaani kiprotokoli za chama atafaa? Afai. Kwa nini? Akivaa ataonekana. Sasa hata hawa wanachama waumini pia kuna chama waumini na wasiokuwa waumini. Hawa waumini pia nao wana sharti zao mpaka wewe kuwa muumini. Sasa Mwenyezi Mungu kitu cha kwanza anasema innamal mu'minuna, muumini tabia yao ikhwa. Nikuulize swala, sisi tunasafiri, wengine wanasafiri kwa gari, wengine wanasafiri kwa meli, wengine wanasafiri kwa ndege. Sawa, ndege kazi yake kufanya nini? Kutembea au kuruka? Nijibuni, ndege kazi yake kufanya nini? Ukaambia bwana, mimi nitakupa ndege hairuki, itakuwa tena ndege tena hiyo? Hii ndege lakini unaweza ukitaka kutembelea ni hivi hivi chini kama mwendo kasi, chini chini, ishakuwa ndege hiyo. Ikikosekana kuruka, ikakosekana jina la kuitwa, haina faida tena kuitwa ndege. Sasa na wewe Mungu akwambia kuwa muumini kwanza lazima uwe ujue wewe kila anayefanana na wewe katika imani huyo ndani yako ikhwa. Ukikosekana Mungu akasema mimi sitaki ndugu wake, basi hutaki, huna imani. Sio, umenifahamu hapo? Innamal mu'minun, hakika si jingine ni lipi? Almu'minuna, kila ambaye kwamba ana imani ajijue. Ukitaka kujijua kwamba wewe ni muumini, sifa yako ya kukubakisha wewe uwe ni muumini, ikhwa, ni ndugu na ule muumini mwenzio. Leo mtu akaja na pundamilia na punda wa kawaida. Unajua pundamilia? Zebra wale, na punda huyo wa kawaida. Akakwambia hawa ndugu pacha tumbo moja, utakubali? Huyu milia huyu. Kwa nini? Sifa iliyoko kwa huyu hakuna kwa huyu. Huyu ana mistari mistari, huyu hana lolote. Na hawa pundamilia na punda kawaida wana somo. Pundamilia ukimtazama mashallah ana mvutio, sio? Lakini hana urafiki. Punda wa kawaida huyu hana mvutio, lakini ndiye rafiki. Usipende mvutio, umuhimu kuwa rafiki na mtu. Mavazi yako hatufaishi neno sisi, magari yako hayana faida na sisi, urafiki wako ndio muhimu. Leo hakuna anayenufaika na pundamilia, sema anisaidia, anateka maji, ukimwona utasikia raha pundamilia, lakini ana faida gani kwako wewe? Lakini punda wa kawaida ambao kwamba ukimwona hakuna mtu amekaa kama angalia punda tu, lakini ndo anakivutia ni kwamba kweli si kweli, anatusaidia mambo mengi. Sisi kule kwetu hakuna hata magari, gari zetu ni punda. Wewe ukisikia ambata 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 ukuta punda yao, manake yuaja na mzigo au amebeba mwenye mzigo. Sasa faida ya kuwa wewe una urembo huna manufaa, na wewe huna urembo lakini una manufaa, upi bora kwako wewe? Kwa hiyo Ujue magari ulionayo, majumba ulionayo, biashara ulionayo, si muhimu kwetu sisi. Sisi tunataka kuangalia faida iliyoko kwako juu yetu sisi. Ndio tofauti ya pundamilia na punda. Wengi pundamilia, binadamu wengi pundamilia wana shobo tu, hazina faida. Fadhali ule mchafu mchafu, lakini akusaidia. At least akipita nyumbani kwako akachukua mfuko wa taka. Hata nakumbuka siku moja mwenye taka alikuja nyumbani, sisi zote tunaita wenye taka. Kijana akamwambia babake, baba anamuuliza nani agongae? Akasema baba mwenye taka. Akamwambia mwenye usafi, taka tu wenye nazo sisi, sisi ndio wenye taka, yeye kuja kutufanyia nini? Lakini yeye miskini yule atufanyia usafi, tumemwita yeye ndio mwenye kwa taka zake zako. Mbona hujiiti mimi mwenye taka? Mwenye taka nani katika wewe na yeye? Ni wewe, usiniambie mimi. Lakini sote tunasema hivyo, wewe mwenye taka njoo chukulie taka zangu. Sasa sijiite wewe mwenye usafi, njoo chukulie mimi mwenye taka. Hakuna kubalia. Na kumwambia na akakwambia shekhe, wewe umekuwa na taka, umekuwa na taka nyingi, acha maneno chukua wewe. Sikumwambia kweli, taka zako zanuka shekhe, takasirika. Naam. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu cha kwanza tukielewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafungamanishi sifa ya kitu na kitu, ila inamaanisha ile sifa inalazimu wewe uitwe kwa ile sifa wujudan wa adama. Ikipatikana ile sifa, wewe wastahiki kuwa uambiwe una sifa kama ile. Ikikosekana hustahiki kuitwa. Sasa mtamwambia huyu msomaji mzuri lakini hana sauti. Sasa utajuaje kama ni msomaji mzuri? Akikaa hapa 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 hapa, msomaji gani? Alipokosa tu hajui tena kusoma, khalas, hana tena usomaji mzuri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innamal mu'minuna ikhwa. Muelewe tangazo hili limetangazwa, nyinyi ni ndugu, litakiwalo fa aslihu baina akhawaykum, tafute vishawishi vitakao kukushawishi wewe ili uboreshe udugu wako na mwenzako. Na hakuna kiboreshaji kikubwa ni imani. Mwana, ukijiona wewe huwezi kuwa ni ndugu ya muumini, jua wewe hujaweza kupea katika imani. Ni kawaida betri zina voltage. Huoni kitu mara nyingi kwa ukaona imewekwa betri moja voltage 15, moja voltage 10. Zikiwa kwa 10 zote 10, zikiwa kwa 15 zote 15. Ndio sio? Shati zipee. Sasa wewe usipopea na huyu, lazima mmoja kuna upungufu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine alituambia almu'minu mir'atun, muumini ni kioo. Na kawaida kioo huwezi kusimama wewe kwenye kioo ukaona mkeo. Ushawahi kutokea hiyo? Ukisimama wewe utajiona nani? Na muumini ni kioo cha muumini, maana wewe unionavyo mimi ndivyo wewe ulivyo. Tatizo aliko kwangu mimi. Kuna mmoja siku moja alimwambia, mbona wewe mbaya hivyo, atishia hivyo? Kamwambia si mimi nitishia, ni wewe, kwa sababu Mtume anasema mu'min mir'atul mu'min, mimi kioo tu kwangu mimi utaona ile picha iliyoko mbele, na wewe sasa wewe una picha gani kwangu mimi? Ndio ukaona wale wa kweli hata ukimuongopea kwa sawa, wewe ukaondoka shamuongopea, si ndio? Ukaona umemdanganya, kwa sababu yeye amechukua kioo, anaona ukweli tu kwako wewe, haoni uongo. Na ule muongo uko piano, wewe acha kuniongopea, utaniongopea mimi. Tatizo si ameongopewa, yeye ni muongo. Sasa umeona na kila mtu ampiga kigongo. Wajua muongo huwa na tahadhari, bwana usidanganye bwana, lakini mkweli. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lao wewe huna imani, sema Mtume naye alikuwa mjinga sana jamaa, akija kumdanganya danganya tu mpaka Mwenyezi Mungu ateremshe aya. Kwa kuwa Mtume kawaida yake alikuwa ni mkweli. Mkweli siku zote aona kila mtu naye yasema mpaka Mungu amwambie wallahu yashhadu Innahum lakadhibun. Miskini anaamini tu, yaambiwa sawa, yaambiwa sawa, lakini yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum, wanajidanganya wenyewe. Wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Tatizo saa ingine wewe unajidanganya na hujui kama wewe unajidanganya wewe, ndio unamdanganya mwenzako, wewe unajidanganya wewe. Haki za Kiislamu, haki za waumini, huwezi kuzitekeleza hizi haki mpaka mwanzo kwanza wewe unacho kile cha kutekelezea. Hatuwezi kukwambia wewe haki ya mzazi juu ya mtoto, sharti wewe uwe nani? Mimi nataka kukwambia, nataka kuzungumza na wewe bwana, nataka nikuelezee majukumu yako juu ya mkeo. Ina maana kwamba lazima mwanzo wewe uwe nani? Uwe na nani? Huna mke, majukumu hayo faida yake kuyajua ni mimi nataka kujua majukumu ya mke. Wewe unataka kuoa? Sina nia. Na faida yake nataka kuyatumia peponi. Peponi hakuna tena majukumu. Sharti mwanzo wewe kile kitu unacho au unatarajia kuwa nacho. Mimi nataka kujua majukumu ya baba kwa mtoto, kwa sababu mimi nataka kuoa au mimi nimeoa natarajia niwe nani? Baba. Lakini mimi nataka kujua majukumu ya baba, au mimi nataka kujua majukumu ya babangu kunifanyia mimi. Babako ashakufa, akufanyie nini sasa? Hakufanyie nini? Sasa mwanzo lazima kile kitu ukitaka kukijua jukumu lake, mwanzo kiwe nacho chafaa kuitwa kile. Mwambie mtu, mimi nataka kujua ni vipi gari yangu isiharibike. Wewe una gari? Ha. Sasa wewe una gari, wataka kununua? Ha. Sasa itakufalia nini wewe? Sasa mwanzo kwanza, je, wewe ni mume? Pengine nadai tu kwamba wewe ni mume. Vipi utajijua kwanza kwamba mimi ni mume? Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuja akaelezea huququl muslim ala almuslim, haki za Waislamu wao kwa wao. Kwa ufupi, haki za kibinadamu utazipata kwenye hii hadithi. Wajua kuna binadamu, kuna na ubinadamu. Leo watu wengi ni binadamu, lakini hawana ubinadamu. Utasikia wewe una ubinadamu, wewe una ubinadamu gani wewe unao? Haikubaliani kiakili matendo unayoyafanya, alafu waambiwe wewe una ubinadamu. Al-insania kabla tadayyun, ubinadamu kabla udini. Dini ilikuja kuhakikisha ubinadamu. Mwenye mtu ambaye hana ubinadamu na awe mufti mkubwa wa ulimwengu hafai kuambiwa huyo ni kiongozi, kwa sababu ubinadamu hauna dini. Ubinadamu ni uzuri, na uzuri hauna dini, kama ubaya hauna dini. Yoyote anayefanya zuri amefanya zuri, awe kwenye dini yoyote, na yoyote anayefanya baya amefanya baya, awe kwenye dini yoyote. Baya ni baya, halina dini. Zuri ni zuri, halina dini. Ila hustahiki wewe kusema una dini ikiwa huna ubinadamu. Mwanzo yatakiwa uwe na ubinadamu, na ndio kaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa nini Makureshi hawakumpinga kabla hajawa mtume? Walikimpenda kwa sababu alikuwa na sifa ya ubinadamu, walikimpenda sana. Na ukitaka kujua uhakika, masikitiko sisi Waislamu tuna uhaba wa kumsoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naomba mwakani wanaopangilia hii mihadhara wapange wamuadhiri wote 10, kila mmoja achukue dori katika kuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watoke wajue. Miaka 60 na ngapi? Miaka 63 haina haja yote 63. Atuelezee tu mmoja tu aelezee vipi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kuwa mtume, Mpaka mtume kutumilizwa, basi tutaka kujua ile miamala yake. Mwingine atueleze miaka 3 baada ya kutumilizwa, mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu, mwaka wa tatu mpaka mwaka wa sita, tutamaliza yale matukio muhimu, tutamsoma. Sasa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikipendwa sana na Makureshi, walikimwamini sana Makureshi, walikimthamini sana Makureshi. Kwa nini? Kwa ubinadamu. Ukenda ukisoma kisa cha Abu Sufyan na Herakli, hapa ndipo utapata kujua kwamba kumbe hao jamaa wanamkubali. Au soma kisa cha Jaafar bin Abi Talib wakati alipokwenda wapi? Habasha. Walipofika kule Habasha, Amr bin al-As, huyu ni jamaa mmoja alikuwa hatari sana, hatari. Huyu anaweza kukwambia maji haya, ukaenda naye mpaka baharini, akwambia bwana, hii juisi leo si bahari, na ukaamini. Alipokuwa hatari. Huyu jamaa alikuwa hatari. Huyu alikwenda akamtiatia Najashi, Ashama Najashi, hivi hao Waislamu ni hivi ni hivi, mpaka yule Najashi akaona kwamba haya yanayoelezwa ni kweli. Lakini Najashi ni kiongozi, alikuwa akitumia akili kuliko maelezo. Akiambiwa neno anataka kulihakikisha kweli. Akawaita Waislamu. Jafar maelezo aliyoeleza alisema kunna qauman jahiliya, sisi tulikuwa ni watu majahili, yani watu wahuni, naabudu al-asnam wa nati al-fawahisha wa naqta'u al-arham, sijui wa nusi'u al-jiwara, mpaka mwisho machafu yote akaelezea. Lakini Mungu akatuletea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa twamjua nasaba yake, twamjua ifa aliyokuwa nayo, yani mtu ambaye kwamba kuanzia kabla hajawa mtume tukimjua anaishi kwa wema kiasi gani, anaishi kwa upendo kiasi gani. Naarifu sidqahu, ukweli wake, wa afafahu wa amanatahu, mwaminifu. Hajawa mtume, sitajua kwamba ni mwaminifu. Huku Herakli alipopata habari ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna jamaa anadai utume huko Maka, akasema Herakli, man li bil arab, nani ataletea Waarabu? Akaambia tena wako mjini wameingia, leteni. Akaletewa. Alipoletewa ikabidi wale ni Waarabu, hawa ni Herakli hawazungumzi Kiarabu, wana lugha yao wanazungumza, lazima kuwa na translator, mkalimani mwenye kufasiri. Yule mkalimani akaekwa na Abu Sufiani sawa sawa hivi, kaeni sasa. Kisha wale wenzake wa Abu Sufiani, yani wale Waarabu wenzio wakaambiwa kaeni nyuma, huyu akisema neno ni urongo, jifanye nini? Yale jamaa alipokuwa intelligence, yani mimi nitamuuliza masala huyu, akijibu makosa kama ni makosa semeni hivi, na mkimkubalia nyote na kama mjibu makosa mtakatwa vichwa nyote. Sasa sisi tuko nyuma, wewe uko mbele, akisema makosa mimi nikifanya hivi atajua nini? Hajui. Angalia alipokuwa ujanja. Lakini wale wako wewe ukubali, kisha ibainike kwamba ni kosa, nyote mnakatwa vichwa na mko ugenini, na hakuna mahakama ya nahitaji ile ya Hague kupeleka kesi za kimataifa. Serikali ya sehemu yote ikisha kuamua imeamua. Sasa yule Abu Sufyan alipokuwa akiulizwa ile masala, Abu Sufyan sasa aeleza, lau sikuogopa kusema urongo ningebidi niseme urongo, maanake hii ndio chance ya kumvunja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani ni kama wewe una mtu humpendi, Alafu ukapata mtu hana habari ya yule ambaye humpendi wewe, aanze kukuulizia, bwana, nasikia kuna mtu fulani, mtu fulani wamjua? Hebu nielezee, manake mimi sijawahi kusikia lolote mtu huyu. Mara usikia kila mtu akizungumza fulani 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 fulani, hebu nieleze na mimi huyu fulani vipi? Tapeli kama yeye hakuna, jambazi kama yeye hakuna. Hoyo ukimwona yeye na nyoka, mwanzo usimuue nyoka, muue yeye. Si umepata nafasi hapo? Sehemu ya kumvunja ni ipi? Ni hiyo. Lakini sasa angalia, Abu Sufiani hampendi Mtume, lakini haogopa kusema uongo. Huyu si Muislamu tena, amzungumzia mtu ambaye ana chuki na yeye. Kumbukeni kwamba wao wanatafuta njia ya kumuua. Sasa nafasi ya kuweza kummaliza, Muhammad, oh Muhammad wapanga jeshi kuja kupiga wewe vita, oh Muhammad apanga kuja kukuua, oh Muhammad apanga kuja kuchukua ufalme. Ikawa akiulizwa vipi huyu, sema ni kijana. Kunna nahnu wa Banu Muttalib farasai rihan, sisi na kabila la huyu Muhammad tulikuwa ni watu twashindana, timu mbili sawa sawa, akichukua kikombe hichi sisi tutachukua kikombe hichi, akichukua mwaka huu mwakani sisi tunashindana, yeye akaenda final, sisi tuko semi final. Namna hiyo sisi leo zipo kuna timu pigwa mabao tu kila siku, hazina ushindani, basi zimeingia kwa watu pointi. Sema sisi na huyu ushindani mmoja, tuko hivi. Sisi kule kwetu sema sanjare, yani tuko sawa. Sasa sisi sote twajua kwamba kuna mtume alobakia ni wangapi? Mtume alobakia ni wangapi? Mmoja. Sisi tutarajia awe ni kwetu sisi, na wao watarajia awe ni kwao. Kishtuka, mwambia kikombe amechukua fulani. Na si kwamba kikombe amekichukua mwaka huu, ndo kikombe cha maisha hicho, ndo kimekwenda. Utume umekwenda kwa kina Muhammad. Sasa hakuna njia ya kumpinga. Si mkubali na ni watu sisi tunashindana, ushindani wetu wa jadi. Kuna watu wao hawaangalii ni haki si haki. Sisi tunashindana, hatushindani. Sisi bwana na sisi ni kina alhumhu na wao ni na alhamham, hatupambani. Lakini hili ni sawa hata kama iwe vipi. Si hatuoani kuanzia jadi, kwa lipi basi tu. Na wako Waislamu waishi na mila hii mpaka leo. Kina fulani, kina alani, si kina faltani. La ilaha illa Allah. Sasa huyu alipoulizwa akaulizwa vipi ukweli wake kwenu nyinyi? Akasema ni mkweli, hajawahi kusema urongo. Akasema ikiwa mtu hamuongopei mwenzake, kweli atamuongopea Mungu? Sikiza swali, sikiza, huyu anayesema haya ni Herakli, si Muislamu. Ikiwa mtu hamuongopei mwenzake, kweli atamuongopea? Angalieni hapa, hawa watu waenda harusini. Mtu hamuongopei mwenzake, yaani mimi sikuongopei wewe, nitamuongopea babako? Hebu tu twende kikawaida, mimi wewe sikuongopei wewe, nani? Si nikupange pange urongo? Lakini mi hata mdogo, mtoto mdogo simuongopei, kweli nitamuongopea mtu mkubwa? Sasa ikiwa angalia, Herakli awaambia, ikiwa huyo haongopei nyinyi, vipi amuongopee Mungu? Kitu cha kubali kiakili hakikubali. Kisha akawauliza, je, iliwahi katika wazee wake mmoja wao akadai na yeye kwamba ni mtume? Manake leo utasikia mathalan hukuma kwetu, babako alikuwa rais. Sasa babako akiwa rais, na wewe lazima uwe rais? Kwani mmepewa rais, mmepewa na Mungu nyinyi? Na kuna watu wakaja kali bwana, ni wetu rais wetu. Urais si demokrasia, ni kuchaguana. Sasa wewe babako alichaguliwa, lazima na wewe pia babako alikuwa, na wewe pia na wewe uwe.
Ikiwa babako alinyanyasa na wewe pia unyanyase. Yaani wana tabia namna. Sasa kitu zingine mtu muulizie vipi katika wazazi wake? Je, kuna mmoja katika wazazi wake alisema jamani, na mimi ni mtume sasa? Na haijawahi tokea. Kwa hiyo yeye ndio ameanza hapa, nataka lichunguzwe. Lakini tukisema babake alikuweko, babake alikuwa mwanasiasa, huu ni uraibu huko kwao. Hata yule mtoto akiiba mahala julikana babake amemaliza jela za Dar es Salaam, hubabaiki tena. Kumbe kazi yao. Kini kiwa tena msikini kwao, wallahi hakuna tabia hii kwao, hakuna mambo ya kuzaa watoto wa haramu, sijui ametoa. Angalia wale walimwambia na Maryam, mwambiaje? Ya Maryam laqad jita shay'an fariya ma kana abuki imraa sawin wa ma kanat ummuki baqi, babako hakuwa mzinzi na mamako hakuwa malaya, wewe umetoa wapi haya kuzaa mimba bila? Lakini kuna watu majumbani kwao ukiwa alizaa alizaa alizaa. Sasa imekuwa kama ni fashion. Mbona na wewe uzai, wangojea nini? Yake kuna nyumba ukihesabiwa wale watoto waliozaliwa nje ya ndoa utashangaa wewe. Yaani msururu mkubwa ni waliozaliwa nje ya ndoa. Subhanallah. Hii husababishwa gani? Lile kosa likitokea basi khalas twende. Wa kama siafu, akipita huku wote, akikona hivi wote. Sasa je, huyu mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kawai katika wazazi wake angalau kuwa mmoja akasema na mimi ni mtume? Basi yachunguzeni, hebu chunguzeni. Haiwezekani mtu tu ayopukwe aseme mimi nataka utume. Lazima kuna jambo fulani kaliona, kapewa, kachaguliwa, kaoteshwa. Kisha akamuuliza wanaomkubali matajiri, maskini. Na hii hapa inatupa masomo makubwa. Wanamkubali siku zote jambo la kheri. Wewe ukitaka kuliona lile jambo la kheri, ukitaka kujua una wafuasi, usiangalie matajiri. Wa kwanza ataka kupiga vita matajiri, manake matajiri waogopa kuambiwa haifai, haifai. Maskini hata ukamwambia sasa, wewe maskini mwambie yafaa kuna whisky, anao pesa za whisky? Leo njoo mwambie maskini kuna whisky si makosa, haitoi wapi pesa ya whisky? Lakini lile tajiri lilozoea kunywa whisky, sasa kazi hapa, huu tayari shekhe ashakuja, haifai sijui whisky, haifai kuzini, haifai sijui nini. Shekhe haifai tu, si tunataka yafaa, yafaa bwana. Sasa matajiri siku zote huwa ni namba mbili katika ufuataji kuliko maskini. Maskini ni haraka zaidi. Sasa uuliza, mimi nataka kujua huyu Muhammad katika dini yake wafuasi wingi maskini matajiri? Ambaye maskini. Akaambia ndio kawaida ya mitume hufuatwa sana na maskini, matajiri huja baadaye. Swala jingine akamuuliza, aingiaye hutoka? Yaani amfuataye baadaye hurudi. Akasema baba, nimemfuata Muhammad, hii chama hichi hakinifai. Sasa ingine utasikia fulani alikuwa chama fulani, kisha toto tu ati mara akifai kile chama. Tena siku hizi kumekuwa na hizi zama, kuna na mtezo mmoja hununuliwa mwanachama akaambiwa wewe nenda kule ututukane, lakini kumbe yeye kisha ndo analeta siri. Yeye atasimama, mimi nilikuwa kule, mwanijua mnijui tena, mimi nilikuwa kitope na pesa zangu, jasho langu nimepoteza, mmegombana na ndugu zangu kwa ajili ya chama kile, kile si chama. Akajifanya wa huku, kumbe bado wa kule kule. Ni huku mkamwamini, kila mkimpa siri, nani wenda hukutoa? Na yeye ndo haja kusema mada, jamani, tahadharini, kuna watu ndani ya hichi chama wanapenda kuchomoza chomoza habari, kumbe ni yeye mkubwa. Kisha huyu huyu wataitana wanafiki, mnafiki ule, mnafiki kwa chama. Kwa nini chama chako uliambiwa na mcha Mungu mcha mtume toka zama zote, huna unafiki wowote. Unafiki ni kuacha jambo Mungu kama alivyosema Mwenyezi Mungu au alivyosema Mtume. Kiwa Mungu hakusema, Mtume hakusema, hakuna unafiki. Leo umependa chama hichi, timu pia mtu amekuwa mnafiki. Jana alikuwa Simba, leo amekuwa Yanga, mnafiki ule.
Angetoka, hey akhi, kwani ukiingia Simba ndio umekuwa muumini wewe? Ukiingia Yanga ndio umeingia peponi? Toka zote mbili hazitokudhuru chochote, hasara tu. Sasa akaulizwa, je, wanaoingia kwenye hii dini kunaye anatoka? Sema jajaliwa, aingiao khalas, kashikana. Akaambia mitume wa namna hiyo, wakilingania jambo, mtu akiingia atoki, hata akapata mitihani namna gani, anabaki hapo hapo. Nitakao katika haya maelezo, vipi huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Abu Sufiani alipokuwa akiuliziwa kwamba kabla hajawa mtume, sema alikuwa ni mtu twamwamini, mwaminifu, hajui zinaa, hajui urongo, hajawahi kugombana na mtu, hajawahi kuteta na mtu, maisha yake alikuwa na ubinadamu kabla ya utume. Lakini alipokuja na utumi, falamma arafuhu kafaru bihi, walipojua walimkanusha. Masala ya utume sasa hatukutaki. Walikimpenda bwana, walikimtukuza, hakuna shughuli. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea katika hadithi, kuna tukio laitwa Hilful Fudhul. Hilful Fudhul ni jambo lilipatikana Mtume akiwa na miaka 25. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wajidtu law du'itu hunaka fi hilfil fudhul, natamani niitwe tena huko kwenye hiyo hilful fudhul. Masahaba akamuuliza hilful fudhul ilikuwa nini? Asema Makureishi walika. Na hapa sikizeni makini ndugu zangu, hasa nyinyi. Mtu huja zingine, mimi juzi nilikuwa Unguja kwenye kongamano lile, mmoja amekuja akakomenti akasema, shekhe, wewe unaenda kwenye mkutano unadhaminiwa na benki, haifai. Kamwambia ungedhaminiwa na baa. Kwani baa ikidhamini watu wafanye kongamano la kukataza unyanyasaji, ndio sisi tumekwenda kuitangaza baa? Mimi sikwenda kutangaza baa, mimi nimekwenda kueleza. Ningetoka jamanini, hii baa tunataka sasa tuingie kwa wingi, lakini mimi nimekuja jamanini, tumuogopeni Mwenyezi Mungu, tusiwanyanyase watoto, tusiwanyanyase wanawake, tumuogopeni Mwenyezi Mungu, tusidhulumianeni. Haya makosa yangu yako wapi? Mimi nimeenda kanisani, nimekwenda kuhubiria amani. Jamani, tuheshimiane. Dini ni kitu muhimu. Tukiheshimiana hizi dini ndio tutaweza kuleta maendeleo. Tukigombana wenye viongozi wa kidini tutasababisha watu wagombane. Mimi nina kosa gani? Kwani mimi nimekwenda kuhimiza watu Waislamu waende makanisani? Sasa kutoelewa watu kwambia, hey, shekhe gani wewe umekwenda kwenye mkutano? Mkutano wenyewe umedhaminiwa na breweries Tanganyika zote, Heineken sijui nini nini. Wao wamedhamini tusende tukawatangaze, wao wamedhamini sisi twende tukaeleze mazuri. Sasa sikiliza, Mtume swalla sallam asema, mimi natamani lao ningeitwa huko. Aulizwa wapi? Asema niliitwa kwenye Hilful Fudhuli na Makureshi. Makureshi wote ni makafiri. Mtume akaitwa kwenda kufanya nini? Asema Makureshi waliamua wakakaa kwamba sasa tujitolee, anayenyanyaswa tutasimama kumtetea. Kuna wageni hapa wanakuja, kuna vijana akiona, kuna vijana wabakaji hapa, wakimuona mgeni pokonya simu, wakimuona mgeni pokonya mzigo. Tusikubali jambo kama hilo. Angalia Makureshi wamekaa, si Waislamu. Mtume ana miaka 25 katumilizwa hapo? Au hamjui mtume ametumilizwa miaka mingapi? Mtume ametumilizwa akiwa na miaka mingapi? 40, si haba. Sasa miaka 25 ashakuwa mtume? Atarajia kuwa mtume? Hajui. Wajua atakaojua ukiambiwa mtume hajawa mtume, si maana kwamba alikuwa anajua. Ni kama wewe tukwambie bwana, ukifika miaka 40 wewe ndio utakuwa rais wa nchi. Umejua hujajua? Bado tu kufika, lakini ushajua. Mtume hajawahi kuambiwa hata siku moja kwamba ya karibu karibu sasa umekaribia kuwa mtume sasa, bado kidogo unakuwa mtume sasa, bado kidogo. Hana ripoti hiyo. Yeye anaishi kama Muhammad.
Ameishi kama Muhammad, jamaa wakimnyanyasa, jamaa wakimdhulumu, jamaa wakimuonesha unyonge, lakini asema mimi nilihudhuria, natamani tena sasa kuwa mimi ni mtume nikakae nao tena. Wewe watamani kukaa na makafiri? Maadamu kukaa kwenyewe tutazungumzia mambo ambayo kwamba ni yana maslahi kwa nani? Binadamu. Lakini mtu hakusoma aweza kukuona tu taratibu bosi. Wallahi watu wasosoma hao wana tabu, hasa kwenye mitandao. Yeye huona rahisi tu kutukana, aje comment tu basi naye aonekane amesema. Kuwa makini, muulize mtu yafaa jambo fulani, utapata faida kuliko uje kuhukumu. Kwa hiyo ubinadamu watakiwa kabla hapa. Unadhiniwaisha sanga maimamu wote wamekula kona. Leo hakuna kuswaliwa hapa, hakuna imamu hapa. Ameuliza kuswaliwa saa ngapi? Saa 2. Tutaadhini na kuswali kabisa saa 2. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, hadithi iliyopokewa na Anas, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, mambo matatu viegezo hivyo ukiwa navyo imani yako utajua kwamba mimi ninayo imani. Jua manake, jua wewe unayo imani. Kwa mfano, chai ni wakati gani utaionea tamu? Ikitiwa sukari. Kama haikutiwa, mtu akakwambia bwana, mbona hii haina tamu? Ah, umetia sukari, haina tamu. Utakubali eh? Bwana, haina tamu. Wallahi umeweka sukari nusu kilo, hata kama umeweka kilo haina. Mwambie basi hiyo sukari ulotia si tamu, hiyo ni sukari ya kawaida tu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, wewe unaposema una imani, hebu itazame katika haya mambo matatu. Ukikuta haya mambo matatu unayo, wewe unayo imani. Usiseme tu chai imetiwa sukari haikutiwa majani, utaita chai? Utaita nini? Juice. Ya bwana, umeletewa chai, maji moto yamechemshwa tu, sukari na maji, utasema ni juice moto, hot juice badala cold juice, si ndio? Haiwi chai ikiwa haijatiwa nini? Majani. Tuko sasa na wewe, haiwi hiyo imani ikiwa haya mambo matatu hayamo. Na wengine kuna chai mpaka itiwe tangawizi badala ya sukari, majani na nini. Wengine waongeza tena iliki, wamekuja tena wakaongeza kukwambia vitu vya chai mchanganyiko, alkasus. Kuna na nyingine mpya imezuka, tajeni msijuao nyinyi, msiogope watu wa vijiweni. Kuna na ipi tena? Hakuna. Mnachanganya changanya madawa yale ukawa sijui ukinywa wewe jasho linakutoka paka kwenye kucha. Sasa vile vitu vikiingizwa, yeye ndio hii anaita ni nini? Ni chai. Ikiwa vile vitu hamuna, ile haiti chai, sema maji tu yamechemshwa. Sasa na wewe hii imani yako mpaka itwe imani, sikiliza Mtume aseme thalathun man kunna fi, mambo matatu mtu haya mambo yakiwa ndani yako, basi wewe wanastahili kusema una imani. Nini maana hadithi hii? Maana hadithi hii yani yasema imani ni test. Hakuna anayekunywa maji, hakuna anayekunywa maji. Maana mimi ningekuuliza wewe, test ya maji ni nini? Hakuna test ya maji. Yaani kuna mtu apenda maji ya kisima, kuna mtu apenda maji ya mfereji, kuna mtu apenda maji ya mineral water. Lakini aona test gani? Asema nimeona mepesi.
Mwingine anasema mazito mazito, mwingine anasema ina chumvi chumvi. Lakini test ya maji kule kukosa test yale maji ndio kuwa ni maji. Na yakiwa na test usema maji yameingia nini? Si ndio? Unapoyaonja yale maji, mbona yana sijui yameingia, hebu onja yana nini? Kisokuwa na kitu utasema hebu onja kina nini? Kitu hicho kijua hakina chochote utasema ngoja nionje ina nini? Kule kuonja ina nini kwamba kina test. Kile ambacho kwamba ni tasteless, hakina test. Wewe usema hivi. Hebu niambie mate yako ana test gani? Mpaka wewe mgonjwa unasema mate yangu yamekuwa. Kwani ukiwa na afya mate yako watamu? Yakiwa na afya tamu mate yangu, hakuna tamu. Hayana test. Lakini sasa ukiwa mgonjwa unasikia ona nikimiza nasikia macho yangu yamekuwa uchungu. Wewe mwenyewe unajua kwamba kuna kitu kimefanya nini? Kimeanza kubadilika. Na hii katika hikma Mwenyezi Mungu, wallahi. Mungu ametujalia ukianza kuwa mgonjwa kuna ishara. Si nzuri wewe ni mgonjwa wewe huhisi kitu. Ndipo pale ukasikia mtu mara pa amelepuka tayari amejulikana na ugonjwa, kumbe siku nyingi. Lakini pale unapofanya nini, nasikia kitu kinanigonga gonga, sijui nini, fanya haraka, usidharau. Unajua ugonjwa, mtu akikuuliza ugonjwa maana yake nini, ni kitu kutoka katika mwendo wake wa kawaida. Kawaida wewe ulikuwa waona tu hivi hivi, kawa huoni mpaka ufanye hivi, ni kwamba jicho lako limekuwa nini? Kama wewe huoni sasa mpaka ufanye hivi, ni kwamba macho yamekuwa yana nini? Hayo macho yako yamekuwa na nini? Matatizo. Kama wewe humizi mpaka kama wale ndege wengine wakishika samaki, una matatizo. Kawaida mtu mwenyewe tena, kuna watu wengine umiza kwa siri, akati tonge la kisasa na akalimiza bila usijue. Lakini sasa ikawa humizi mpaka kama ndo wamiza, tukakwambia wewe huko katika mwendo wa nini wa kawaida, kuna upungufu fulani. Sasa zile ni ishara Mwenyezi Mungu ameziweka rahma. Rahma, kwani unasikia mmelala vibaya? Si mmelala vibaya, jiangalie una nini, waila baadaye haiwezekani. Kwani watu ainukao kila mmoja ufanya hivi. Sasa imani ni test, imani ni kuamini, imani ni fungamano lako wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume cha imani ni kutoamini. Kinyume cha imani ni kutomjua Mola wako, kutofungamana na Mola wako, ni kukanusha neema aliyokupa Mola wako. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam azungumzia upande wa hisia katika imani. Yaani ukitaka kujua wewe una imani, asema an yakuna Allah, awe Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na mtume wake, ahabba ilayhi mimma siwahuma, hakuna kitu nachokipenda zaidi ya Mungu na mtume. Bila shaka hakuna yoyote hapa. Kuna mtu hapa apenda kitu zaidi ya Mungu na mtume? Uko? Semeni. Uko mtu apenda kitu zaidi? Nani anayependa mke wake zaidi ya Mungu na mtume? Nani anayependa watoto zaidi ya Mungu na mtume? Tasema hakuna. Lakini tuko tele, hatujuani. Na leo tutatoa siri. Kama ogopa mra zako, lakini leo tutakuwa wajua kudai kwamba mtu akasema wewe bwana, wewe unapenda mke wako zaidi ya Mungu na mtume. Wallahi mimi simpendi. Mimi nampenda Mungu zaidi ya nani? Mbona mke wako afanya mambo hayapendi Mungu na mtume, humkasiriki? Wewe mpenda kweli Mungu? Angalia, hakuna tajiri anakubali kuharibiwa mali yake. Huko huko wewe tajiri waweza mtukane asilalamike, lakini usimgusie mali yake. Ama mimi tukana mpaka useme, kitukane mpaka useme basi. Kwani mimi ukinitukana nikiondoka hapa mmeondoka mwingine ule ule, lakini uingilie mali yangu sasa gari kuna matajiri wengine ukipasua tairi na kuhesabu, kwani mimi nimeshuka nikapiga kisu?
Ni kweli si kweli bwana? Kuna matajiri ukipasua tairi, ukivunja springi. Sasa basi kama hamtaki lipasuke tairi, ivunjike springi, liweke sitting room. Magari, barabara zetu ni hizi, barabara zetu ambazo si barabara. Mashimo ikinyesha mvua yanafukua lami, hata kama barabara ya kawaida lami yafukua. Ukivunja springi bwana utakukatia mshahara. Sasa mfanyeje mimi? Sasa angalia, tajiri hakubali kuingiliwa kwenye mali yake. Nini? Ayapenda mali yake kuliko kujipenda yeye mwenyewe. Sasa mwenye Mtume akwambia ukitaka kujijua na imani, mwanzo angalia Mungu na Mtume. Je, hawa wawili wapenda zaidi kushinda kitu chochote? Mtajuaje kama inapenda zaidi kushinda kitu chochote? Wakati kunaposimama amri ya Mungu na maslahi yako wewe, unatanguliza nini? Mke wangu anataka kutoka, lakini anatoka kwa njia haimridhishi Mwenyezi Mungu, haimridhishi Mtume. Utamwangalia mkeo, na mimi nikimwambia mke wangu wewe kutoka hivyo haifai, atakasirika. Mungu kasirika, pole, samahani, sitolala na Mungu, mimi nataka kulala na mke wangu. Je, kweli wewe wampenda Mungu na Mtume kushinda mkeo au waongopea? Usinijibu, bali linsanu ala nafsihi, kila mmoja ajijua mwenyewe. Mtoto wako ataka kufanya jambo ambalo Mungu na Mtume halipendi, lakini ukimkataza atatoka, atakasirika, atakupiga vita. Bora mtoto wangu kuliko Mungu. Tuko wengi. Tajiri amekupa kazi, kazi kama ile Mungu na Mtume haipendi, lakini usipoifanya tajiri atakasirika. Ni bwana, nilishaona tajiri si Mungu, samahani Mungu. Tuko namna hiyo, hatuko? Tajiri anakwambia ondosha gari hapa saa 11, saa 11 huwezi kuswali alfajiri. Ukimwambia tajiri, bwana, time hiyo mimi nahitajia kuswali alfajiri, bwana, time ni hiyo, wataka sawa, ingia kwenye steering, hutaki katafute kazi. Mungu ajua kwamba mimi sitaki kufanya kazi ya haramu, lakini matajiri hawa, hasa matajiri hawa. Kwani wewe riziki Mungu alisemaje? Wa fis samai rizqukum, au alisema wa fil matajiri rizqukum? Mungu atuambia riziki yenu iko mbinguni, maana hakuna weza kwenda kuikataza. Waswahili wana msemo mzuri kwa kuusema, lakini kwa kuuamini hawana. Kama waijua kaizibe. Hamuna nyinyi no? Kama waijua, mwajua maana yake hii? Yaani kama waijua ile tundu inaoniletea mimi riziki, naenda kafanya nini? Sasa sote tunajua kwamba ile riziki tundu yake iko wapi? Juu, na hakuna hata mimi mwenyewe sijui, utaijua wewe, lakini hawa tunaogopa. Bwana atanichomea waya ule. Akuchomea waya kwa nani? Kwani Mungu mjinga? Wewe waogopa kumuudhi tajiri, potelea mbali audhike nani? Mungu. Adhuhuri imeadhiniwa, wewe wafanya kazi hoteli, ndio saa wakati watu wameingia, lete chai, lete wali, lete sijui mandi, lete sijui nini. Adhuhuri yenda, ukimwambia bosi, bosi nataka kwenda kuswali, wataka swala, wataka kazi. Kisha wewe ukiambiwa wewe humpendi Mungu, mimi wallahi hakuna kitu mbele yangu bila kama Mungu na mtume. Mimi mtu akimgusa Mungu, wewe mwenyewe mgusa. Jamani, si ya kuchekeshana. Mungu ametuletea hizi hadithi ili tujipime. Usikae ukajipumbaza, mimi nampenda Mungu, mimi hakuna kama Mungu, number one, mimi niko tayari kwa jihadi. Usiwe na jihadi wewe, hili tupambana nalo. Wengine ndo zaidi mpira tu. Leo Yanga na Simba yacheza, amekaa magharibi taadhiniwa mpaka isha yukaa. Mungu atatusamehe. Hakusamehe Mungu, hakusamehe kwa Yanga na Simba. Wewe umeweza kumwacha Mungu kwa ajili ya mpira? Wewe kweli wewe waweza kuacha mpira kwa ajili ya jihadi wewe? Swala kukaadhiniwa tena, pengine miskini siku hiyo amekuja msikitini mara moja, baada pengine kuna mabanda mengine yako karibu na msikiti, ametoka amekuja imamu miskini siku hiyo akasoma idha wakati wake ya magharibi. Mwingine bwana, Mungu atawapa laana.
Laana yani amesoma sura ndefu. Kule kwetu kulitokea kisa kimoja, teja. Unajua mateja wale wenye kutumia madawa ya kulevya, amealikwa Ramadhani. Sasa mathalan amealikwa nyumba karibu na Mukhlisina, ni mfano, sijui imamu wa Mukhlisina ufanya vipi, ni mfano tu, sije imamu wa Mukhlisina akaanza kusema wewe ustadhi na wewe nani imamu wa Mukhlisina hapa feri, amealikwa karibu wa feri, maanake imamu wa hapa ngaa ni rafiki yangu, sijui wa Mukhlisina nani, sije nikapigwa tavingile. Maalim Juma hapa nitamtaja na jina mwenyewe. Maalim Juma siku hiyo ana nishati, pengine mkeo amwambia bana, leo ukiswalisha swali kwa urefu, vitu havijaiva mpaka ngaa ukimaliza. Sasa ule teja amealikwa hapa nyumba karibu na feri, amekuja akimaliza kuswali hapa, akija huadhiniwa, akafungua mwadhini chapchapu, akaenda katawadha, yuwatawadha huku imamu wala dhalin, watu amin. Amemaliza ule teja ataka mustaqim, Allahu akbar. Teja alimwambia bosi, mambo kutishia na maisha ndani ya swala siweko, tishia maisha tu bure. Mimi niliona atasoma Yasini yote huyu, kumbe amenitime mimi na swali peke yangu, akaifupiliza swali. Sasa umeona, huku kuna futari, huku kuna swala, huku kuna mpira, huku sijui kuna kipindi. Maana yake kuna na hizi vipindi. Na zamani vipindi zilikuwa tabia wanawake. Siku hizi kuna mijidume nayo utasikia imekaa barazani, ameona fereha, ameona fedheha. Wanatoleana bwana, kizuri ile kipindi. Na saa 2 nimesema tutaadhini na tukuswali kabisa. Wanaume wamekuwa angalia kipindi. Yaani sisi wanaume watende ndio ukweli. Tumekuwa mambo mengi ya kike tunayo sisi siku hizi. Hakuna wagomvi kama wanawake. Hakuna wenye kusengenya hakuna wagomvi kama wanaume. Unajua wanaume tunagombana. Zamani sisi tukipatanisha madada zetu, siku hizi tupatanishwa na madada. Jamani, ni si haki wanaume kugombana namna hiyo. Zamani mwanamume akikosana na mtu atazidunda, akimalizika kuisha. Lakini leo wanaume ndo wanaosengenya. Hakuna wasengenyaji kama wanaume. Leo wanaume ndo wenye, yani zile sifa zilikuwa ni sifa za kike kike tumezitukua sisi. Siku hizi wanaume wanakata nyushi, wanavaa lensi, wakati na maji, yani wanaume, Mungu atustiri. Huu ulimwengu wa sasa, Mungu atustiri. Tumalizie na hivi vigezo. Kwa hiyo kigezo cha kwanza, jipime wewe. Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekutaka ufanye jambo au uache jambo, na fulani, mama, baba, mtoto, mke, tajiri, rafiki, hataki, utamsikiliza nani? Usiseme, wewe mwenyewe wajijua. Nani muhimu katika hawa wawili? Mkeo, mamako, babako, ni sote yani, sikwambii wewe tu, yani ni baba zetu, ni wake zetu, na wao pia wake. Amsikiliza mume. Mwenyezi Mungu, Mtume alituambia la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatin khaliq, hakuna kumsikiliza mtu bwana mbele ya Mungu. Awe Mungu ameshasema mwenye wivu ajinyonge, potelea mbali, awe kiongozi, awe sijui nani, awe kinyozi, potelea mbali. Mimi nataka kufanya alilosema Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sema yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilayhi. Kwa hiyo jiulize wewe mwenyewe, kila mmoja ajiulize hili swali. Je, hii sifa ya kwanza iko kwetu sisi? Ikiwa iko, furahia. Ikiwa hakuna, ndugu yangu, tumekula hasara kwenye imani. Tuangalie watoto wetu wanapofanya makosa ya kumuudhi Mola wetu, tuangalie wazazi wetu wanapomkosea Mola wetu, hata mashehe zetu. Hakuna, haifai anayekosea Mungu hafai kupewa kipaumbele. Anayekulazimisha wewe kukubali kosa ambalo kwamba kwa Mungu Halikubaliki, hufai kukubali hilo. Uwe tayari kupoteza kazi, uwe tayari kupoteza sijui kama mtu amekupa nyumba nitakupokonya, chukua nyumba yako, chukua nini yako. Ya akhi, kwenye sera sisi. Kuna sahaba anaitwa Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair huyu ni mtoto ndani ya Maka, ilikuwa ndio modelist, yani ile saa nzuri ikitoka ye, ni mfano nakupa simu nzuri, tunaambia wakati wa Mtume alikuwa na simu. Yani hakuna kitu wakati wa Mtume kinaingia ndani ya Maka ila kinunuliwa yeye mwanzo. Mtoto mdogo na amezaliwa peke yake na katika familia ya kitajiri. Si leo tunaona mtu atapita na gari, siku ya pili ambaye nani yule? Yule fulani. Ah, jana namuona na Mercedes Benz. Tukua mpya hiyo sasa. Hiyo ni mpya imetoka BMW. Pengine wewe jina pia kulitaja huliwezi. Anabadilisha nini? Anaenda kitokacho ananunua, kitokacho anabadilisha. Sasa ndio alikuwa Mus'ab bin Umair. Huyo Mus'ab, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa akamwamini. Alipomwamini mamake akamwambia, sikiliza, chagua moja, Mtume au mimi. Na ukichagua Mtume, hii nyumba ione paa. Mnalitaje paa hapa? Hivyo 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 hivyo, paa ulione paa tu. Mimi uwema nitakao kufanyia hizo nguo ulovaa ndo unaenda nazo. Maana wengine wanakuambia na hizo pia fanya nini? Vua. Na mtoke vipi? Omba mvua. Mus'ab akakosa kila kitu, kila kitu. Mtoto alozoea baba. We mtoto wako leo tu yuatumia smartphone, ukimkataza atalia usiku mzima. Angalia, akatazwa kila kitu Mus'ab bin Umair kwa ajili ya nini? Amemfuata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini akasema never mind, hakuna kujali, tukua mama kila kitu. Na kweli, na ndipo alipokufa katika ghazwati Uhud, Mtume alilia sallallahu alaihi wasallam. Kweli Mus'ab amekosa nini? Mtume amemlilia, amelia kwa kusikitika, akasema walaqad kuntu arahu wa huwa yatabakhtaru fi Makkah, nilikimwona akitamba ndani ya Maka. Leo amekufa, nguo alionayo akifunikwa uso, miguu iko wazi, akifunikwa miguu, kichwa kiko wazi. Mpaka Mtume akalia kwa kusikitika, kusema mngemjua huyu vile alivyokuwa akidekezwa na mamake. Leo nyinyi mumeona kwamba miskini amekufa hana chochote. Huyu mamake tajiri, huyu mamake ndio alikuwa multi bilionia ndani ya Maka, lakini akakubali akose kila kitu. Amekosa nini leo Mus'ab kama yule? Lakini wewe uko tayari, nitakosa gari, nitakosa cheo cha nini serikali, potelea mbali. Wewe unajua kazi uliopewa haistahiki, ni madhambi matupu, ni haramu tupu. Lakini afanyeje bwana? Riziki bwana, tafuta halali, tafuta halali kwa kumuudhi Mungu. Hichi kiegezo, an yakuna Allaha wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahu. Kiegezo cha pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ukipenda usipende ila kwa ajili ya Allah. Mapenzi yana sababu, hakuna mapenzi bila sababu. Hakuna tu bila kupenda tu, lazima kuna. Usisikie mtu akwambia bwana nakupenda tu, la, tafuta akupendea nini. Kuna mahaba, msingi wa mapenzi, kuna mapenzi msingi wake ni maslahi, na haya ndio mapenzi mengi ulimwengu wa sasa. Mimi nakupenda bwana, ana maslahi na wewe, wewe chunguza tu atakapokuyakosa. Mimi upambana sana na mambo kama haya. Mtu akwambia ustadh, mimi wallahi nakupenda lillahi taala, lakini nikikutumia masala hunijibu. Wewe hunipendi lillahi, unapenda kujibu masala yako. Mwingine atakwambia mimi nakupenda lillahi taala, lakini nikikusalimia. Yaani kumpenda mtu kwa ajili ya Mungu ni kwamba ukimsalimia akujibu asikujibu, kwa sababu mimi nakupenda kwa ajili ya Mungu, sikupendi kwa ajili wewe.
Sheikh, mimi nakupenda lillahi taala, lakini juzi ulifanya ubwabwa ukunalika na mimi. Wewe unipende kwa ajili ya Allah, unipenda kwa ajili ya ubwabwa. Yaani mtu anapokosea yule unayempenda kwa ajili ya Mungu, huangalii lile alilolikosea, wewe angalia lile ulompendea. Wewe umempendea kwa ajili ya nini? Na ndio ukaona mahaba haya, mtu sengine amempenda mke kwa jambo fulani, ana bodi, ana sura, ana umbo. Sasa hata yule mke akimwendea kinyume akwambia, lakini ni yule yule nimpendaye mimi. Kwani amemchukua au niko naye mimi? Yeye ametabaruku tu. Ha! Kwa sababu ile sababu iliyompa kumpendea yeye haikumbadilisha yale matukio. Yaani wewe unaambiwa swamu mkeo anatembea na fulani, mwambie yeye atatembea naye, mimi nitalala naye. Sishangae. Utashangaa ukiwa hujui sababu ya yeye kumchagua yule. Alimchagua kwa alale naye. Sasa hataki kutembea na mwingine, mimi nalala naye. Sikiza hadithi. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana alikuja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, mimi mke wangu, inna mraati la taruddu yada lamisi. Wajua maana hadithi hii? Mke wangu akiambiwa oh, twende twende, yaani mtu akimnyoshea mkono njoo, nasemaje kaka? Yaani mtu anaenda kushtakia kwa Mtume, Mtume amwambia talika, muache, wewe si mke. Ya Rasulullah, nuhibuha, lakini mimi nampenda. Mke namna hiyo tena, wewe mwenyewe ukuja kuelezea ampenda. Mtume akamwambia kaa naye jala, ukufanya nini sasa? Sasa na wewe ukipenda kitu kwa ajili ya Mungu, huangalii mapungufu ya kile kitu, ila mapungufu kwa ajili ya Mungu. Lakini mapungufu mengine yoyote ya kilimwengu hayakuhusu. Alikuwa na harusi ya kukualika, haya nihusu. Ni ukimsalimia hashtuki, haya nihusu. Mimi nampenda yeye lillah lillah. Kwani kuna watu wanapenda matajiri kwa ajili ya mshahara mzuri. Hatukanwi na wale tajiri, hatukanwi, lakini anavumilia. Kwa sababu gani? Anajua kile akipatacho mwisho wa mwezi atasahau kovu yote. Wewe tukana langu moyoni. Umeona? Tena pengine akatangaza, mimi bwana, katika matajiri wangu sina tajiri kama huyu. Ala vile kutukanavyo, lakini mshahara wake mkubwa sana. Umeona? Kupenda kwa ajili ya maslahi. Kuna wengine mahaba mengine msingi wake ni ujamaa, jamaa yangu hata kama mbaya lakini ni wangu. Bwana yule bwana niachieni mwenyewe. Sasa yeye ampenda kwa sababu ni lao kukakenseliwa vyeti vya undugu. Sema mimi Mungu bwana usiniandikie tena upande huu. Tosha, menitia aibu mpaka hapa, lakini kwa sina uwezo wa kufanya nini? Kumwepuka. Kuna mahaba mengine ni feelings tu, wapenda kwa ajili starehe basi, ana kuna hakuna. Yaani wataka kustarehe na yeye. Kuna wengine mimi nampenda kwa ajili gani? Nikiwa na stress yaniondoshea, yachekesha kuliko. Kuna watu anakwambia sio bwana, wacha nikacheke kwa fulani. Tena anapiga simu pale kijiweni, jamaa ashakuja huyo na anaja basi nini sasa. Tena ukasikia bwana, wewe usipokuja hapa bwana, hapa watu wote wakupenda. Si wakupenda lillahi, wapenda kwa ajili ya kufanya nini? Wewe nenda siku hiyo mwambie jamaa, mimi na jino. Naam. Ananisaidia. Umefahamu? Sasa haya mapenzi ambayo kwamba yanakuwa ni alama ya imani ni yawe ni mapenzi kwa ajili ya nani? Allah peke yake. Ina maana akikutukana we hujali, akikuudhi we hujali, akikukosea we hujali, akiwa hakukualika we hujali. So mimi nampenda lillahi. Mapenzi ya ujamaa, mapenzi ya baba na mama. Utamuona mama analalamika, lakini hawezi. Mtoto wangu miskini, sijui ampata shetani gani. Kwa nini? Bangi ni yeye, unga ni yeye. Mbona mashetani wenyewe hawavuti bangi?
Yaani mtu utamsingizia shetani, wewe uliwahi kumwona shetani akivuta bangi? Hata wale wapanda upepo, yasikia mtu apanda pepo, wataka nini? Bangi. Kisha singizia miskini yule shetani amempata. Shetani, hakuna shetani avuta bangi. Yaani kuna matendo sisi tuyafanya binadamu, hata shetani mwenyewe hupiga saluti. Sasa mtoto ana matatizo yote, mama badala mpige vita kwa sababu arekebishike, mpakuleni naye fulani miskini, akija hata kwa njaa imemshika. Kwani wewe ampenda? Nampenda mwanangu. Je, ampenda lillahi? Ni huu jamaa. Sasa alama ya imani ni kupendana kwa ajili ya nani? Kwa hiyo kwanza tusipende chochote zaidi ya kupenda kwa ajili kumpenda Mwenyezi Mungu na nani? Hii mada yangu ilikuwa niingie nije kueleza majukumu, jukumu la Muislamu au binadamu kwa binadamu zake, lakini mpaka mwanzo tujielewe. Je, sisi binadamu? Je, sisi tuna imani? Kwanza tukubaliane mimi na wewe tuna imani, kisha nakwambia sasa. Si mwanzo utasomeshwa kwa wewe hujakubalika kwenye kile chuo, si mwanzo mpaka ukubaliwe, uambie wewe umeshakuwa nani? Mwanafunzi. Ukishakuwa mwanafunzi ndio upewe nini? Masomo. Sasa mwanzo tujijue sisi ni waumini. Ehe, sasa haki ya muumini kwa muumini mwenzake ndio huu ni ufunguzi tu. Tumechelewesha kama mlivyosikia mwanzo hapa, tuliombwa tukaambiwa kutakuwa na masala, lakini leo mimi nimealikwa hiyo harusi, lakini nimefanya namna hii ili mtu akiwa na harusi asiharibu mihadhara. Yaani yeye hakutaka kuharibu, lakini mihadhara iendelee hivi hivi. Huyu mwenye harusi ni rafiki yangu mkubwa sana kwangu mimi, hasa kwa mustawa hapa Kigamboni, lakini nimebidi nitunge hili jambo liwe ni mfano. Siku nyingine mtu akiwa na muhadhara hapa na ana shughuli yake, akiniambia nimwambie bwana, sikiza, katika watu ambao kwamba mimi nampenda yeye lillahi ni huyu Saidi Ashur, sina maslahi, sina lolote, na mumeona nimeacha kwenda kukata darasa kwa ajili ya darasa. Nimekuchunga wewe, umekuja hapa kwa ajili ya darasa na mimi nimekuja hapa kwa ajili ya darasa. Yeye Mungu inshallah atamfanyia wepesi katika harusi yake, amtilie mafanikio katika harusi yake, na ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu atawapa wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu atawapa waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka hatimishana, na ambao hawana watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie jifungue salama, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afya, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na wazee wetu waliokuwa mbele ya haki Mwenyezi Mungu awafutie dhambi zao, awatakabalie mema yao, na ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu, atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Adhani na kukimu.
Afwan, tumeomba watu masala matatu tu.
Haya, tumeomba masala matatu.
Sheikh Hassan, bismillah.
Poleni, mimi nilikuwa nimemaliza, lakini kumeomba masala
Kwa sababu tumepata nafasi tuitumie inshallah.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, nilikuwa napenda kuuliza maswali kama matatu.
Naam.
Swali la kwanza ni suala la kupandikiza mke na mume mtoto.
Nimeshaelewa.
Kwa hiyo kupandikiza kwa ajili ya kuwekwa kwa mwanamke mwingine ile leo, hilo la kwanza.
Naam.
Lakini la pili, teknolojia imekwenda mbele.
Naam.
Daktari sasa hivi wanaweza kutumia viungo vya watu waliopata ajali au waliofariki kupandikiza kwa wengine.
Naam. Naam.
Lakini si hilo tu, yani kwa maana yule aliyofariki vile viungo, jalie mzazi kafa, yeye yule atazikwa, lakini hivi viungo vinahitajika kwa ajili ya kuja kutumika kwa watu wengine watakaopata dharura na wakaendelea kuishi.
Naam.
Hili nalo
Ni vipi? Naam.
Lakini swali la tatu, watu wa upande mwingine wa mkono kushoto, yafaa kuingia msikitini, pengine ni fundi au kuja kuelimisha katika hadhara kama hizi.
Naam. Naam.
Hilo ndilo la mwisho.
Haya.
Maasalam.
Asante, Mungu akubarikie. Swala la kwanza lilikuwa ni swala ambalo kwamba laitwa kwa lugha ya Kiswahili test tube baby, yani auladul anabib, watoto wa kuzalisha kupitia mipira, si mipira ya condom, yani sindano zile pipe. Yani wajua hii kuzaa, tumshukuruni Mwenyezi Mungu, kuna process yafanyika, lakini hatuifanyi sisi kwamba tunafanya process ya kuzaa. Hakuna alozaliwa babake alisema leo mimi nenda mzaa Izudini. Wenyewe walifanya yao, Mungu akajalia mimba ikaingia. Hata wewe wale uliowazaa hukujua wewe siku hiyo kwamba wewe ndio leo unatia mimba. Wewe ulikwenda una mahandasi yako, ni alkasus pengine kupeleka mbio, ni maskafeli, ni supu ya pweza. Muhimu kila mmoja ana chake kinachomshawishi, si ndio? Sasa mwanamume kuzaa ni mpaka awe na mbegu. Baada ya kuwa na mbegu aweze kuzifikisha zile mbegu sehemu itakao. Unajua, nikupe mfano, kisima kina maji, wataka uyafikishe nje, nishati utumie mashine ambayo kwamba itaweza kuyatoa kule yaliyopo mpaka kuyafikisha wapi? Lakini kuna mashine yaweza kuvuta kisima mfuti 40, wewe mashine yako mfuti 20, itavuta maji haivuti? Itavuta, lakini yatafika, yatakoma wapi? Katikati, kwa sababu yako nguvu yake ni mpaka futi ngapi? Na kisima chenyewe urefu wake ni futi ngapi? Kwa hiyo tunahitaji msaada hapa kusaidia kuanzia 20 mpaka wapi? Sawa. Mwanamume Mungu ametujalia sisi mimma indafiq, sisi twa nini? Pump. Ni kupump, si ndio? Mwanamke amemjalia yeye ni kupul, yuavuta. Ile mashini huwa ina vitu viwili, kuvuta na kusukuma. Kabla ya kufika kwenye mashini ile kuvuta. Ikisha kufika kwenye mashini sasa nguvu ya kufanya nini? Kusukuma. Sasa sisi wanaume tunahitaji nguvu ya kusukuma, ili kile ukisukumacho kifike mahala kina birika, ni tanki iweze kufika kule kwenye tanki. Na mwanamke ikifika kwenye tanki anatakiwa naye akusaidia afanye nini? Avute. Sawa? Tumefahamu hapo? Sasa mwanamume, kuna wanaume wana uwezo wa kuzaa lakini hawana uwezo wa kufikisha kile chenye kuzaa mahali pake. Sasa madaktari wanapotupima wanakuja na result ya kukwambia wewe huna mbegu. Na nataka niwaambie kitu kimoja, sikizeni kwa makini hapa. Mimi nina rafiki yangu mimi alikwenda kwa madaktari kila aina, wakamwambia wewe haiwezekani kuzaa. Akanijia mimi miskini, yani hana raha. Kwa nini? Ananiambia bwana, nimemaliza pesa, daktari ameniambia mimi siwezi kuzaa. Huwezi kuzaa eh? Sasa wallahi sasa sijui manake mke wangu sijui atanifikiria nini. Kamwambia kwani ni wewe umwambia mkeo mimi siwezi kuzaa au daktari amekwambia? Daktari la kwanza. Pili, azalishao daktari ni Mungu. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasemaje? Yahabu liman yashau inatha. Yeye ndio hutoa ni hiba. Hiba ni zawadi. Wa yahabu liman yashau au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Angalia katika aqim si zawadi, wa yaj'alu. Mungu humjalia mwingine asizae, lakini hasemi akampa zawadi asizae. Kutozaa si zawadi. Sasa madamu anayezalisha ni Mungu, daktari anaweza kueleza maelezo na Mungu akawa na maelezo, sio maelezo ya nani? Daktari. Sasa mfanyeje? Mimi nikamuuliza, unao pesa? Unajua tena mtu akienda kwa daktari wa hospitali akimuuliza una pesa? Yes doctor. Lakini akienda kwa shekhe akiuliza pesa, shekhe mbona sasa masala pesa? Yaani si mashekhe hatufai pesa. Wafahamu na Mungu ndo akawaadhibu. Mungu ametuadhibu ulimwengu huu, tumekuwa tutoa pesa sehemu mbili. Zamani pesa tukitoa kwa mashehe kidogo, shekhe ntilie dua, kweli si kweli? Zamani tukitoa pesa kuwapa maustadhi, kweli si kweli? Ni kweli si kweli?
Hawa watu wawili wamenyimwa siku hizi. Tumekuwa pesa mashuleni kila leo, zile pesa ukitoa ukipata thawabu. Utatoa pesa shuleni na ulalamike, hii shule imekuwa kama benki mpaka ukaweke kila siku. Na hospitalini hakuna sehemu ambazo kwamba pesa zenda kama hospitali na mashule. Kweli si kweli? Useme kwa uoga, kweli si kweli? Tuliacha kutoa kwa Mungu, tunatoa kwa mzungu. Sasa mimi nikamuuliza yule jamaa, unazo pesa? Akaniambia, unajua tena jawabu la mtu, ziko. Mimi nikamuuliza pesa za kisawasawa hapo sasa, kaona ustadhi huyu pesa zake nyingi sana. Manake watu wamezoea maustadhi shilingi 50, kisha akwambie ustadhi, yaani mtu akuletea ustadhi akupe 2000 ya Tanzania, kisha ustadhi, ukiinuka usiku usinisahau. Yaani mimi sikusahau usiku mzima kwa ajili ya 2000 zako, unawazimu wewe? Sikuombei chochote kwa 2000 usiku. Sasa mimi nikamuuliza pesa za kisawasawa, ananiambia eh. Lakini utamjua yule mtu akikujibu kwamba huyu akujibu kwa interest na mwingine akujibu basi tu umemuuliza. Nikamwambia bwana, mimi nina jambo moja nataka ulifanye, na insha Allah biidhnillah hutoki patupu. Yakaona nipe pesa nimwombe dua. Nikamwambia mimi nataka uende umra wewe na mkeo, mimi nataka ufanye safari ya kwenda wapi? Umra. Nenda umra, ukifika Maka we target siku ukiingia Maka ndo mke wako yuosha nyele. Fanyeni umra. Mkimaliza kufanya umra msigusane mpaka umalize kufanya umra. Mkimaliza kufanya umra msikitini, kunyweni maji ya Zamzamu mpaka muwe hamwezi kwenda, hata kama mtakaa, lakini kunywa maji ya Zamzamu mpaka uhakikishe kila mmoja mpaka atakutapika, na kila ukinywa tia nia ya Rabb, Mungu aturuzuku kijana. Hawakutoka Madina baba, mke tayari anasikia kichefuchefu, na huku daktari amesema nini? Hana uwezo wa kufanya nini, lakini Mungu amwambia mimi nao uwezo. Ndio nipangia mimi, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sasa saa ingine madaktari waweza wakapitisha wewe huzai, lakini kama madaktari sio kama Mungu. Hakikisha na tukua kaida, daktari akikwambia lolote jua ni maelezo ya kidaktari, si maelezo ya nani? Daktari ameniambia maradhi haya mabaya. Kwake yeye, kwa Mungu kuna mabaya? Madaktari haya maradhi hayatibiki kwa daktari, kwa Mungu hakuna lishindikano. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sasa daktari anaweza kukwambia kwamba wewe unao uwezo wa kuzaa, lakini huna uwezo wa kufikisha maji sehemu inayohusika. Kwa hiyo lazima tukusaidie, yatolewe yale maji yako, alafu yatolewe na maji ya mke, yafanyiwe fertilizing, kama kupaishwa. Unajua kupaisha? Yaani mbegu ya kiume na mbegu ya kike muifanye nini? Inachanganywa, wanajua wao. Sasa alafu yanarudishwa kwa yule yule mke wako kwa njia ya kupitia nini? Pipe. Manake huwezi kupigwa na wewe ile sindano kwamba sasa tutakalala naye. Lazima watie kwa pipe. Hii njia hii tukiwa wale madaktari tumejua uaminifu, kwa sababu daktari yeye ataka kuonesha kazi yake imefanya nini, imekuwa. Kila daktari apenda kujua kujulikana amefanya kazi iliyofanya nini, iliyofaulu, kwa sababu lao daktari akakaa katika kabla kufanya fertilizer, akiangalia haya maji kila akiweka na haya hayakubaliani, anaweza kukuita mwanamume yote, hebu nataka jipuli kule uniletee maji kidogo, shika hii 200,000. Jamaa atafanya afanye, atajipiga punyeto, aenda akachukue kiapima haya yamekubali, akayafanyia. Si muhimu apate mtoto. Ukimuona mtoto hafanani kabisa, huambiwe lakini upande wa mamake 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 mamake, akutia tashwishi tena baba. Nyi we mke mfupi, mume mfupi, mke mfupi, mmezaa mtoto mkimzaa tu amewapita baba na mama, si shughuli tena hiyo. Mmekuwa kila mkimbeba babake nani?
Sasa wapi yule aliuliza, njia kawaida zinazotumika saba, njia mbili peke yake ndio zafaa. Na ukitaka kwa maelezo marefu, ninayo clip yangu kwenye YouTube imeandika test tube baby, yani watoto wa kuzalishwa kupitia mipira, nini hukumu yake? Nimezieleza zote aina zake. Kwa nini hizi tano hazifai? Kwa nini hizi mbili zafaa? Swala la pili, hukumu ya kupeana viungo.
Sasa afwan, auliza akawekwa mwanamke mwingine na kurudishiwa mkewe.
Sasa huyu swala lake, kumbe kuna kitu katika hii lugha ya mambo ya uzao, kuna kitu yaitwa arrahimil mustaar. Saa ingine mwanamke tatizo lake ikikaa mimba inachomoka na haiwezekani kushonwa, wengine ushonwa ile mimba haiwezekani hata kujulikana, kiasi mimba ikiingia. Na kuna watu mashallah wanaweza kucheza mipira na yeye ana mimba na isiyotoke, lakini kuna watu mpaka ile slow motion, akiwa na mimba akitaka kuinua mguu kama yule chameleon. Unamjua chameleon? Kinyonga yule, yani akitaka kwenda unaenda tena taratibu, subhanallah walhamdulillah, slow motion, yani uzao wake mwepesi sana. Sasa tukampata kuna jirani yetu mashallah, uzao wake yeye anaenda mbio, ende mbio hapa mpaka Mtwara, mimba iko, anaweza kuingia kwenye mashindano ya mbio na mimba yake. Je, twafaa mimi na mke wangu yatukuliwe maji yafanyiwe fertilizing, kisha ile mimba ende ikahifadhiwe kwa nani? Jirani, mama jirani. Tunazima tu sisi uzao. Hiyo itwa rahimul mustaar, nimeieleza hapo. Haifai. Kwa nini haifai? Sababu tumemtia manii, si hayafai kuingia kule. Si ametiwa manii yangu, mimi nafaa kumtia manii yeye? Haifai. Kisha sasa pia huyo amebeba mimba, mama ni yeye, mama ni yule mwenye manii upo. Manake yule hata akipimwa DNA hapatikani ya huyu mama, atapatikana yule yule alosababisha zile nini sperms. Umenifahamu? Kwa hiyo haifai, haifai kuazima uzao. Kunyonyesha imeruhusiwa. Una mtoto, mke wako hana maziwa, kuna mama lingine lina mashallah, kuna watu wengine kama ng'ombe ya giredi, manake maziwa sawa sawa. Kuna wengine ng'ombe wa Kiswahili akitoa lita moja nyingi, kuna wengine mpaka lita 20 basi. Mashallah. Nanyonyesha watoto wa mtaa mzima, haina neno. Swala lake jingine, masala, kuna watu wanakufa hata taka mzima, baba inna lillahi, ana viungo vitatusaidia siku moja. Mtu akipata ajali, ana macho, ana pua, ana mikono, je, yafaa? Ana maini, tutaweka akiba, ana figo. Wanavyuoni wengi wamesema haifai, haswa kwa kutukuliwa iwekwe akiba. Kuna masala ya kutukuliwa, kuna mgonjwa huyu sasa apewe, sio tupasue pasue maiti tutukue tuziweke akiba. Wakasema haifai kwa jambo moja. Je, huu mkono ni haki yangu, ni haki ya Mungu? Sijui mmenifahamu hapa. Hili jicho langu, na mtu akinitumbua nitasema amenitumbua jicho, lakini ni langu kwa kuwa mimi naweza kufanya nitakavyo, au ni langu kwa kuwa naweza kunufaika nalo mimi tu? Wajua saa ingine mtu anaweza kukwambia bosi, ustadh, ni mfano hayatotokea. Ustadh, simu hii nimekuletea iPhone macho matatu yako, lakini ustadh, ukitaka kubadilisha niregesha mwenyewe. Sasa amekupa, lakini amekupa ni yako, waweza kuiuza, au amekupa ni utumie tu, utumie tu. Sasa Mungu ametupa hivi viungo ni vyetu. Leo umeamua mimi nataka kukata mkono, chukua bwana, chukua wako maskini umevundika na wewe mara jana, unajua wewe ndo mwandishi wetu, wewe ndo mhariri wetu, basi chukua mimi mkono kimbizie tu, huna faida yoyote, kuteza draft tu. Je, nafaa kupeana? La.
Sasa walipokuja, mbona watu peana figo? Ehe, hii ni dharura, kuokoa maisha ya mwenzako ni midharuri yake, lakini kuuza haifai, ni haramu. Lakini maiti kumtoa viungo kwa ajili ya kuweka ili ikitokea haifai katika Uislamu, haifai katika Uislamu. Jamani, ni maiti huheshimiwa. Wajua kuna kitu chaitwa postmortem. Mimi nimeshawahi kuzungumzia kitu kama hicho. Sasa mtu hufa ghafla, madaktari nao wataka kujua alipewa sumu, sijui alifanywa nini. Sisi Kiislamu khalas, mtu amekufa, alipewa sumu, alifanywa nini, Kiislamu haya, si kuna hesabu? Kwani ni wangapi wamehukumiwa sivyo? Huyu tu leo ndo atakahukumiwa ndivyo? Ni vingapi vilikuwa vina ushahidi wazi wazi na jaji akasema sijaona ushahidi? Tukuvalisha darubini. Unajua saa nyingine mtu ushahidi wazi wazi na kupoteza. Nakumbuka kuna bwana mmoja siku moja aliua mbele za watu, alikwenda uwanjani wa mpira akamdunga mtu kisu mbele za watu hadharani, katika njia huyo akaenda, akaja akashikwa, akamwambia bwana, wewe umemuua mtu fulani. Mimi ni una hakika? Lakini akatiwa rumande. Siku ya kesi bwana akamwambia jaji, hakuna ushahidi, hakuna mtu aweza kutoa ushahidi mimi nimeua. Akamwambia wako wangapi? Akamwambia nataka wangapi? Na kama nataka watumie. Akaletea uwanja wa mpira umejaa ule, watumie. Akaletwa kotini siku hiyo, akamwambia hawa wote walikushuhudia, wakawekwa upande huu, yeye akakaa upande huu. Nyinyi mna hakika mimi nilimuua fulani? Eh. Nilimfanya vipi? Ulimtia kisu akafa. Eh, akafa. Mna hakika amekufa? Eh, tuna hamuna shaka kama amekufa, hatuna, hamuna wasiwasi hata kidogo, hatuna, nyote nyote. Huyo nilomuua mimi si wewe nyuma yenu. Jamaa akazunguka, akizunguka akamwambia kama kwa na hakika angezunguka kuangalia. Wewe una hakika babako amekufa? Mtu akamwambia babako huyo nyuma, utazunguka kuangalia? Na wewe una hakika? Mpaka walipozunguka ni dalili una nini? Una shaka. Sema nyinyi msimu, nyinyi mna hakika mimi nimemuua, mna hakika naye alikufa, hamuna wasiwasi. Nyinyi mmeniambia mimi nimemuua fulani, huyo nyuma yenu amesimama, watu wote. Bwana jaji, hawa hawana hakika, wangezunguka hawa. Jaji akafuta kitu very simple, hakuua kwa siri, meua dhahiri dhahiri, lakini mwenyewe amejipanga. Kesi zikawa dismiss. Sasa haifai kujitolea tu nataka kiungo hiki mpea na huyu huyu huyu. Kuna masala ikifika dharura wameruhusu kwa dharura, lakini si maiti, ni aliyokuwa hai. Naam, swala la tatu
Hapo hapo kwanza, afwan, hapo hapo ikiwa mathalan ni macho atakiwa kutumika mboni pengine za nguruwe ama.
sasa, amekuwa haoni, lakini kuna uwezekano kama hivi sasa wamepitisha, hakuna jicho linaokubali jicho la binadamu kama jicho la nguruwe, na wamefanyia test. Uzuri wenyewe Mungu atawaongoza. Mpaka sasa hawajapitisha kwa sababu ya jambo moja. Je, ukitiwa jicho la nguruwe hutochukua DNA ya nguruwe? Kenda ukipimwa unaonekana ni mtu wa kufukua mihogo. Hapo wajua, mpaka sasa wao wenyewe wasema, kwa sababu ni lazima ile mboni iunganishwe na mishipa, haitoathiri DNA yako. Siku ukipimwa wewe waonekana, ingawa hii masala ya DNA nayo ni masala marefu. DNA haithibitishi nasaba, nasaba huthibitishwa kwa mpangilio uliokuja ndani ya Qur'ani. Sasa wao wako namna hiyo. Je, ile DNA ile jicho la nguruwe, lakini ukitia jicho la nguruwe waona 100%. Wajua saa ingine kuna kufa jicho, kuna na kufa mboni, ile ya kuonea yafa, lakini mishipa bado yafanya nini? Ni kama mwaona hii gulopu kile cha kuwakia huu, lakini hili nini nafanya? Ukitoa kile cha kati ukapatika kingine itawa kama ni feni, maana halizunguki, kuna ile mahitaji ya regulator. Ukitoa ile ukitia twende. Sasa ndio saa ingine mtu huwa ni ile mboni, yatolewe ile mboni. Sasa Sasa mboni inayokubaliana mpaka sasa ni ya nguruwe. Ingekuwa yakubalia ndege ingekuwa raha, lakini watu waangalia hivi. Manake hakuna mnyama anayeona mbali kama nani tena upate mwewe. Ungekuwa hapa hapa wewe wamuona mtu angalia kwa ufanya nini? Wangetufaa kuangalia mwezi watu hao. Fanya namna ingekuwa raha. Sijui leo kulikuwa vipi kule Zanzibar, manake leo ilikuwa ni holiday, sio? Kwa waliofuata mwezi wa Zanzibar, wafuata mwezi wa Saudia walikuwa na holiday. Holiday ya Zanzibar ile. Naam. Ehe, swala la tatu. Jamani, mmenichelewesha nyinyi.
Suala la tatu ni masala ya
Time wanasema time.
na
Ha?
mtu asiokuwa Muislamu
Asokuwa Muislamu kuja msikitini kuhubiri, je, afaa? Aya inasema innamal mushrikuna fala yaqrubanna
najisi, fala yaqrabu almasjid alharama
fala yaqrabu almasjid alharam ba'da amihim.
hadha.
Msikiti uliotajwa ni mmoja, Masjid alharam basi, na wamtume ukaingizwa kwa juu, lakini Qur'ani ilisema Masjid alharam, na hii aya imeteremka mwisho mwisho. Kuna misikiti kibao, madamu atakuja na heshima yake. Maana sisi wamwangalia mtu huyu wamemvalisha kofia, si Muislamu leo. Masala mawili haya, asokuwa Muislamu kuswali, manake kule kwetu hutokea sana, haswa Ramadhani. Kuna viongozi wa Kiislamu, kuna viongozi wa kisiasa hawaswali ila Ramadhani. Si haba nyinyi Waislamu hamtaki kuswali, afadhali waswali wao. Mungekuwa nyinyi mwaja msikitini, wao wangepata nafasi. Sasa hapa amekuja kiongozi si Muislamu, hata kuswali, kuchezea dini. Amechezea kwa lipi? Ameswali sivyo? Kwani kila Muislamu uswali ndivyo? Mwataka leo tupigane sache hapa? Aswaliwe makosa alebati. Sema ustadh, tusamehe kwa leo, au tuswali kwa kuzima taa. Ubaya ni kujua kwamba huyu amekuja msikitini kuudharau msikiti, lakini la tena wao wanakhushui kushinda sisi. Maanake utamwona mtu amejishika mpaka huku mabega, anaona kushika hivi ni kidogo, afadhali. Sasa hili tumelielewa. Je, asokuwa Muislamu kuja kama hapa muhadhara tumeweka, sio Muislamu amekuja kutuhadhiri sisi, je, yafaa? Kwa nini sifai? Muhimu asiukosee Uislamu, lakini atakakuja hapa aelezee umuhimu wa kuheshimiana katika dini, umuhimu wa kuishi pamoja, umuhimu wa kutangamana, umuhimu, haina tatizo. Au atakuja kuelezea mathalan yeye ni amebobea katika fani ya ukimwi, fani ya maradhi sijui gani, kensa, fani ya maradhi ya sijui saratani, sijui fani ya maradhi tuseme kensa ya matiti. Acha ajieleze kwa nini akatazwa. Unajua wenye tabu wengi ni hawa wasosoma, hawa waliosoma juu juu kwenye ma internet, hawa ndio wenye dhiki. Niwape ushahidi, wakati kuna katika sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala mimi nilipoanza hapa nilitoa fikra nikasema mwakani naomba hii mihadhara iliyoelezea matukio ya Bwana Mtume mwanzo mpaka siku 10. Wallahi mutapata faida sana. Katika sera ya Bwana Mtume kuna mwaka mmoja waitwa Amul Wufud, yani Mtume alikipokea wageni tu, walikuwa wakija wageni kumtembelea, wageni kutoka sehemu tofauti tofauti. Kuna wafdu Najran, huyu ugeni uliokuja ni wa Kinasara, walikuja. Mtume alikuwa hana ikulu, ikulu yake nini? Ikulu yake nini? Sasa msikiti wa Kigamboni ni msikiti ule wa Mtume, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipokuja Waislamu wakaswali, walipomaliza wale wakamwambia Muhammad, na sisi tutakufanya ibada. Mtume akawatoa Waislamu akamwambia waachieni msikiti wafanye ibada. Manaswara wakaabudu ndani ya msikiti wa nani? Angekuwa na mashehe wa sasa, hey, hey! Haya si masala ya story, Nenda muulize shekhe yote akwambie, akutolee tarehe ya wafdi Najran. Tumefahamu? Sasa ikiwa wameruhusiwa, je, kama alikuwa ataka kuja kuelezea? Na utaona kuna discussion nyingi Mtume alifanya na watu ambao si Waislamu ndani ya msikiti huko. Yule Hatim Tai alisilimu kwa jambo moja tu, alikuja akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini, akasema huyu si mfalume, mfalume hawi namna hii, yuakana watu kama kawaida. Manake rais baba akiwa amekaa ni lazima watu wote wafanye nini? Kisha hakuna ruhusa watu ng'ong'oneze hivi mbele ya rais, wewe utatolewa meno, au tie mkono mfukoni utakutoa simu, au utabaki pale pale. Shati wewe vile ulivyokaa ni vile vile, kana ala rusi mutair. Akasema huyo, lakini wacha nikimfuata nyumbani huyo nitapata kujua nyumba yake iko vipi. Alipofika nyumbani, Mtume swalla sallam akamwalika, ni mgeni amekuja, si Muislamu, akamwalika nyumbani. Alipofika nyumbani, Mtume akachukua mkeka, kuna mto Mtume anakalia, akachukua akampa yeye. Kawaida kiongozi, rais wa Marekani akija, kuna kiti cha rais wetu hapa Tanzania hatokikalia, atakalia kiti kile, hakikaliwi ile na rais wa Tanzania, hata aje nani. Sema wafalume hawafanyi namna hiyo, akupishe kwenye kiti chake hata. Lakini Mtume alichukua akampa, kwa sababu mimi si mfalume, mimi nani? Ni mtume. Sasa yule kafiri, jamani, haendi namna hiyo. Ndio kafiri. Sasa wewe kafiri umeamua mfanye nini? Mkirimu apate kusilimu. Huyu hakupewa qala Rasulullah wala qala Allah, aliona mambo ya adabu kwa mtume akasilimu. Basi aliona mambo ya adabu na heshima kutoka kwa mtume akasilimu, akawa Muislamu. Kwa hiyo si makosa asokuwa Muislamu kuingia msikitini, bali makosa ni alokuwa Muislamu asiingie. Sisi badala kupiga kelele, mbona sio piga kelele, wametukua viongozi wasio Waislamu wakati ya msikitini. Ya akhi, na wewe tukua wale kwa Waislamu walete msikitini. Mimi si nimemleta sio kwa Muislamu, wewe niletea kwa Muislamu. Ni Waislamu wangapi wako jirani hii ya msikiti hawaji hapa? Wako hakuna. Sasa mimi nimemleta sio kwa Muislamu, wewe kamchukue Muislamu mlete. Ule mmoja alimuuliza shekhe, shekhe, nini hukumu ya mtu kiwa haswali? Akamwambia mshike mkono mpeleke akaswali, ndio hukumu yake. Kazi bure. Akamwambia mlani, simpe chakula, mshike mkono mlete aswali. Khalas. Wallahi ya akhi, kuna watu hii dini wameifahamu itakiwavyo wepesi. Yaani wewe utaona raha. Kuna watu ya akhi dini lao ingeanza kwao, badala ya waraita nasa yadkhuluna fi dinillahi, ungeona watu yakhrujuna. Basini wale. Kama dini nini mimi sitaki, ishatoka kama vyama. Mwenyezi Mungu atatupa imani ya kweli. Mwenyezi Mungu atatupa kujua haki. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna wa arina albatila batilan warzuqna birahmatika ya arhamar rahimin.
Tibaa ijtinaba.
Naomba msamaha kwa kuwaweka, mtanisamehe insha Allah taala. Shukran.
Inshallah tutaadhini na.